Mtazamaji, huyu ni Mboto, shabiki, mwanachama, mkereketo wa klabu ya Yanga, lakini pia ni msanii nguli kabisa wa kiwanda cha Bongo Movie, kiwanda ambacho kimezalisha vijana wengi ambao na wamejikita pia kwenye masuala ya kisiasa. Lakini kubwa tunakwenda kuzungumza kuhusiana na michezo. Tumeona kijana Ali Shabani Kamwe, msemaji wa klabu bingwa Tanzania, klabu ya Yanga, na yeye akiwa amechukua jiko na shughuli imefanyika Arusha. Kwa kijana Ali Kamwe kuchukua jiko, kwako kama mshabiki wa klabu ya Yanga na kaka yake unasema nini?
Mimi kwanza nimefarijika kwa sababu hii ilikuwa kuna watu walishapanga mikakati ya kwenda kumkamata yule kwa nguvu na wamtafutie mke, yani kwa nguvu wamkamate wamfunge kamba. Sasa hii kajiwai, yani hii kajiwai, hali hili jambo watu walikuwa wana mpango nalo, yani kama ulikuwa hujui, watu walishajipanga. Wako watu wengi wakiwemo kina Jimmy Mafufu, nao walikuwa na mipango hiyo hiyo, waje wamkamate bwana Ali, wamuulize shida ni nini, wamkamate wampeleke kule akafanye nusra, mambo mengine yaendelee, kwa sababu ana sifa zote, ana vigezo vyote vya kuwa na mke. Sasa anapokaa kaa tu namna hii inakuwa ni usumbufu, kwa hiyo ndio watu wakawa wamejipanga kumkamata yeye kwa kamba.
Mbona unasema kaenda kuchukua jimbo Arusha, mbali kabisa kwao, kaenda kufanya harusi. Dar es Salaam dada zetu wanakwama wapi?
Kwani hata hapa kuna Wachaga? Lakini kwani Wachaga wewe hujui kama Wachaga ndo watu ambao pekee ukishakufa Dar es Salaam anatakiwa akazikiwe kwao?
Ndo walienda kuzika kwao.
Kwamba lazima pana nini, kwamba ikitokea pana unachukua hapa, mmekutana, inawezekana mnapiga story, mna mipango yenu na kila kitu, lakini familia yangu kila kitu kiko, ushanielewa, watu wanaruka na wewe mpaka huko na maisha yanaendelea.
Wamechukua jimbo Dar es Salaam. Kipi kilikuwa kinamfanya Ali Kamwe anakuwa mzito kama kaka? Ulikuwa unaona ni nini ambacho alikuwa anaogopa?
Jeuri, jeuri, jeuri tu, maana yake kesha shauriwa sio mara moja sio mara mbili.
Jeuri.
Kina Engineer Hersi, maana yake mpaka kuna kipindi Engineer Hersi keshamwambia nikupigie magoti. Sema nikupigie magoti, mimi nitanani tu bwana blaza, nitaoa bwana. Ana majibu ya hivyo hali, ana desturi hiyo. Watu wakasema ngojea, huyu tunamwandalia mkakati, kumbe mwenzetu naye ana plani zake. Kwa hiyo hii nayo inaonyesha kwamba unaweza mnachokiwaza nyinyi na wanachokiwaza wahusika au wanachokiwaza Mwenyezi Mungu ni tofauti. Kwa hiyo nyinyi, sisi tulikuwa tumepanga hivi, lakini Mwenyezi Mungu kamwandalia hilo. Kwa hiyo kwanza ni pongezi sana, na Mwenyezi Mungu awajalie kwenye ndoa yao, waishi salama, waishi kwa muda mrefu, wapate mpaka vitukuu, sio wajukuu, vitukuu. Sasa kwenye swala la kufika mbali huko kwenye vitukuu, kwa hali inabidi aongeze sana mazoezi, kwa sababu mazoezi yule mvivu hataki mazoezi, hataki nini. Kwa hiyo tunapomuombea sisi kwamba swala la kuishi muda mrefu akumbuke pia na mazoezi, afanye mazoezi. Awe na mazoezi.
Zingatia mkono namna hiyo. Engineer Rais amesema alichokuwa na kikosa Ali Kamwe ni ndoa tu. Rais wa klabu ya Yanga anasema alichokuwa na kikosa Ali Kamwe ni ndoa tu.
Ndio sasa hapo ndio utanielewa kwamba katika mpango mkakati wa watu kutaka kumforce yule bwana aoe, engineer alikuwemo katika vikao. Kuna vikao vilikuwa vinafanyika kwa siri, kwa sababu kuna waliokuwa wanawaza afungwe kamba za nyuma au kwa huku, au afungwe za miguu tupu, au afungwe macho, watu wampeleke mpaka pale, huyu ndo mkeo, unaoa hapa, umemaliza. Engineer yeye yupo, hakuwa kama mwenyekiti kwenye ile kamati. Kamati ilikuwa na mwenyekiti wake anaitwa Jimmy Mafufu, ndio wao walikuwa na mikakati yao na mipango endelevu.
Mzee Shabani, mzee Kamwe alikuwepo kama baba na mama alikuwepo, na wakacheza ngoma ya kipare ile, na mzee akamtoka machozi. Inaonekana hata mzee alikuwa anaisubiri ili nusra kwa kiwango kikubwa sana.
Kingine ambacho mimi kimenifurahisha ni kwa sababu mzee na mama kidogo panaonekana kama pana utofauti, lakini mpaka kumbe kuna mambo yanaweza yakawafanya watu wakakaa pamoja. Ushanielewa? Kwa hiyo alichokifanya Ali, kitendo cha kuoa pia kimepelekea kuwafanya wale wazee kucheza ngoma pamoja, kuishi pamoja, kuonana pamoja, na inawezekana wamekaa pale wameongea hata kuteta kama hivi tunafanyaje kuhusu mwanetu, hivi lazima watakuwa wamekaa kama wazazi. Kwa hiyo pia Ali inawezekana hii nusura aloifanya pepo yake Mwenyezi Mungu amwandalie, kwa sababu pia amewafanya hata watu kama walikuwa na ugomvi, si hilo silijui, lakini kama walikuwa na ugomvi wazee wetu, lakini leo wanaongea, ina maana wanaongea kupitia nini? Harusi ya huyu bwana mkubwa. Kama ni harusi ya bwana mkubwa, maana yake harusi imewafanya hawa watu wakae pamoja, waelewane, waongee. Maana yake Ali naye amehusika au Mwenyezi Mungu itakuwa amemtumia Ali kwenye hili. Kwa hiyo ndio maana sisi tukawa tunahangaika na ya kwetu, mwenzetu kumbe ana mipango yake. Kwa hiyo sasa hivi hatumlazimishi tena mtu.
Mboto, tumeona usajili unafanyika. Mshtuko umekuwa mkubwa, watu kumwona Aucho kupewa thank you. Lakini pia jana usiku umedondosha kifaa, wanasema tembo wa Kongo amedondoka pale, lakini bado watu wanaona kama Yanga kumwacha Aucho haikuwa sawa. Kwanza unazungumzaje usajili ambao unaendelea sasa hivi?
Waliomleta Aucho ndio ambao wamefanya hizo taratibu nyingine zote. Kwa hiyo kwenye hili sitaki kupingana na viongozi wa Young Africans. Mimi ninachokihitaji, nahitaji makombe, nahitaji taratibu. Nilisikia tu Aucho alikuwa amesema kwamba ifanyike inavyofanyika, lakini mwisho wa siku nitakuja Yanga kama kwenye benchi la ufundi. Hii kauli niliwahi kuisikia, sikumbuki nilisikia kwenye waandishi au kwa rafiki yangu akizungumza. Ina maana tayari huyu Aucho yeye ana mapenzi na Yanga na anaipenda sana Yanga. Kama ni hivi leo viongozi wameamua kusema kwamba basi tuachane naye, nafikiri si viongozi tu peke yake, watakuwa wamekaa naye, wamejadili naye na kupanga naye kwamba bwana, sisi hapa mpango mkakati wetu huu hapa, tunataka tufanye 1 2 3, unasemaje? Mimi niko tayari bwana. Basi inawezekana wale pande zote mbili walikaa wakapiga story wakakubaliana. Kwa hiyo kwenye hili mimi wala siwalalamiki viongozi kwa sababu furaha wanayoileta wameileta wao. Umenielewa eh? Furaha imeletwa na wao. Ligi nafikiri inaanza tarehe ngapi? 16 mwezi wa 9. Kama ni tarehe 16 mwezi wa 9, ina maana sasa hivi Simba au mashabiki wa Simba ndo watuambie sasa Mangungu anafaa au hafai? Mo anafaa au hafai? Sio tena ligi imeanza mwanze kusema kwamba Mangungu ndo watuambie sasa hivi GSM anasimamia timu ngapi? Ana timu ngapi? Sasa hivi inawezekana kwamba maana nilimsikia shabiki wa Simba mmoja, inawezekana hata sio wenyewe huyu GSM, inawezekana kuna bajeti yake humu. Lakini tu amekataa kwamba nembo yake isikae kwa sababu kwenye timu nyingine kule imetosha. Na GSM ametosha. Umeshanielewa vizuri eh? Kwa hiyo binafsi niseme kwamba watu waambie Mangungu anafaa hafai kabla jambo halijafika ile tarehe 16.
Kabla mambo hayajaanza.
Nani anafaa hafai, Mo anafaa hafai, GSM yukoje? Kocha sijui kitu gani, wachezaji tuambieni.
Usajili wao mzuri mbaya waseme mapema.
Wameshusha watu kweli.
Wameshusha. Kuna mtu mmoja nimemwona ana kipini. Lushaina. Wewe niwe malizia Lushaina.
Hapo wewe sio sisi.
Rushine yule
Lushaina yule Lushaina.
Hiyo Kizaramo, lakini ki South Africa ile ni Rushaine.
Lushai?
Rushaine.
Kuna mtu mmoja hivi Haji Manara unamkumbuka? Nikitaja Haji Manara nafikiri utakuwa unakumbuka kumbuka.
Semaji hilo.
Msemaji aliwahi kwenye maisha yake aliwahi kupita akawa na mke anaitwa Lushaina.
Shemeji yetu tunamfahamu kabisa.
Kwa Kiarabu wale wanamuita Lushain kwa sababu ya kushine. Ana shine sana Lushaina.
kwa kipindi ndio kimekushtua.
Ana kipini na jina lake limenitisha kidogo. Na vitu viwili. Alafu vile vile niliona kuna mmoja kama anataka kublock mali, watu wakapita naye, watu wakaenda hivyo, akarudi wakamrudisha na nini. Akikumbuka ana pini puani, basi Lushaina ndo hivyo. Jamani, Lushaina nafikiri mtakuwa naye na amesajiliwa kwa miaka 7. Sio miwili wala mmoja, ni miaka 7 wale bado wanaye. Kwa hiyo tabu na mateso mtakayoendelea kuwa nayo, mtaendelea kuwa nayo hayo hayo. Lushaina bado mnaye. Lushaina.
Udondosha Abraham kutokea Ulaya mchezaji, lakini pia amechukua kiungo wa Coastal Union amedondosha pale.
Simba ameshusha watu.
Kaka, wewe wale usipate nao tabu.
Simba hao.
Wewe ukitaka kuona kama wanaweza wamlete Ronaldo na Messi, lakini bado timu itakuwa na shida. Yaani pale pana shida, na hiyo shida mimi naijua mimi tu peke yangu. Hakuna mtu mwingine yote anaijua yeye. Mimi peke yangu ndo naijua shida ya kwenye, siwezi kusema sasa hivi nataka ndo aendelee kuteseka.
Shida gani shida?
Wale kwanza aje Messi, aje Ronaldo.
Kwa hata Messi aje pale.
Kocha awe yule Enrique sijui nani yule wa PSG yule ambaye alitokeaga Guardiola mbali yule Enrique.
Luis Enrique PSG. Manchester City.
Aje pale awe na huyu, afu apewe tena mamlaka pia kwamba achukue asajili wachezaji 60 wa kigeni, alafu watakaocheza wacheze ndani uwanjani wacheze wachezaji 18. Timu nyingine zote wacheze 11 11, yeye ndo achezeshe 18. Na bado
Lakini umemsikia tajiri bilioni 87.
87.
mtu ana manunguniko kama nini bwana? Haya manunguniko tufanye sie Wazalamu, hata Muhindi. Unakuja mtu unanungunika tu kwamba mimi nimepost kila siku, analalamikia swala kwamba niliwahi kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Niliwahi kufanya hii na hii na hii na hii. Najua hiyo. Naona nafanya kitu gani? Hakuna bwana we, tajiri huwezi kutoa manunguniko ya hivyo. Mimi kwanza hadi sasa hivi GSM sijui hata ametumia bei gani. Na sijui, sijawahi kumsikia hata siku moja anasema. Alafu ndo utambue kabisa kwamba huyo GSM hana hata account ya Instagram.
Yanga bingwa.
Ukimuuliza kitu anakwambia Yanga bingwa. Afu hata tulingi. Sisi wenyewe yani wenyewe hatulingi na yeye GSM mwenyewe halingi. Sasa wewe unakwenda unakaa unazungumza na mtu namna hiyo bwana. Shida hiyo.
Bwana Mboto la mwisho anasema watu wako pre-season. Nyinyi mnazurura. Wakianza ubaya ubwela msilaumiane.
Watafute neno jingine sasa hivi, ubaya ubwela tumeufanya sie na tunaishi nao. Wewe ubaya wakitaka kuutumia tena wautumie tena kwa rusha.